Sijashuhudia. Ila leo Mwenyezi Mungu.
Basi fanye mwananchi aliyeshuhudia kichapo kama hiki. Labda anyoshe mikono. Mara ya mwisho. Bana, magoli matano ulitegemea mtapata magoli matano?
Sikiliza. Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau. Tumempasua Simba ameli Yanga. Makolo wameatimba si walileta dharau. Wamekula goli tano makolo makolo bwanji. Limepigwa pira ukome Simba wote wamepagawa. Inaguswa kwa Pacome Maxi anamalizia. Yani mpaka mseme. Robertinho kaya faga kwa master wetu Gamondi. Imepigwa pila haru anaenda kama sisi hao. Mtu hadi anachanganya, ajue mtoe nani. Anamwita Mzamiru, anamrudisha. Anaenda kumuinua kocha chake msaidizi, kumbe sio mchezaji. Anamrudisha.
Mambo kama hayo.
Kachanganyikiwa mpaka
Mwenyewe kumuona ndo alimtoa pale kwa mwenyewe ni yeye mwenyewe. Tambo zao bado zinaendelea. Walikuwa na tambo
Walisemaje? Tano, mpige KMC, mpige nani, mpige nani. Tukaambia tulia. Wananchi tukatulia kimya, tukarudi wa cha kwanza, wakarudisha wa cha pili, wa cha tatu, wa cha nne, wa cha tano. Gamondi simpendi kwa sababu moja. Simpendi kwa nini? Kamchelewesha siku. Yaani ule Inonga vitu alivyokuwa anavifanya pale kipindi cha kwanza dakika za mwisho, upumbavu vile anafanya siku upumbavu.
Ujinga ule. Sasa
Ukuta wa Yeriko umekuwa wapi? Wapi?
Ndio alikuwepo pale. Alikuwepo.
Ndio umeambiwa Yanga tukishaka kule juu ndio atushuke. Yanga yetu bye bye hivi. Mambo kama hayo.
Unadhani Yanga alikuwa bora wapi Yanga?
Yanga. Mimi wallahi nashindwa nichague nani man of the match. Kila mtu katumia Kila mtu.
Muulize yeye swali, muulize yeye. Muulize yeye.
Mimi nimeshindwa. Na hata ukimchukua yote anashindwa. Aziz ana perform, Pacome ndo mama. Wewe.
Tumesajili.
Profesa wa football anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata nini mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane.
Ahmed Ali sasa. Ahmed Ali.
Ahmed Ali, salamu alaikum. Wote Ahmed Ali, salamu alaikum. Salamu alaikum. Tabulele la. Tabulele la. Tabulele la. Tabulele la. Tabulele la. Pia pia pia.
Wakisema mrudiane.
Hata turudiane. Wakaoge, kocha achukue lisali moja, awafundishe tena, alafu sisi tunaingia pungufu tunacheza watano.
Watano kabisa.
Hawatosahau hiki kipigo maishani mwao. Try again unaambiwa haja imemshika. Mode uji uko alipo, TV kavunja.
Kavunja. Kwa nini?
Unaambiwa Gamondi.
Tanga mshindwaje?
Tanga. Ndio basi ndio ujue kwamba figisu na mpira wa halali unaonekana. Leo kila akifanya figisu, Yanga washazijua zile figisu zinakaa kushoto, wananchi tunapepea. Pacome anateleza.
Timu bora na mpo kwenye tuzo pia za CAF Award. Una neno lipi la kusema?
Hiyo klabu yetu sisi tunachukua klabu bora.
Mmedhihirisha leo pia.
Tumedhihirisha na wao wenyewe mwanzo na mwisho na wakome. 5-5 mnafunga watoto wadogo. Hivyo mna nini?
Leo Simba kapigwa tano.
Tunamdhihirisha wewe ni mdogo pia.
Mtoto tu.
Nani kwa juu kileleni? Nani kwa juu kileleni?
Sinye.
Nani Mavala? Kama jana ungeangalia status zangu, ungeona niliandika jamani nimeota. Watu tuambie tuambie. Tuambie tuambie, subiri. Hiki hapo. Sasa tukutane tena, waniruhusu niote. Waniruhusu niote. Na imefika kipindi wachezaji wanaambiwa bana, punguzeni mtakuja kuwaua. Pacome anapaisha tu hataki.
Kabisa.
Sasa tungefunga sita wangeamka.
Kwa mngefunga wote mngefunga mangapi leo?
Welcome Aishi Salum Manula.
Karibu. Karibu, karibu.
Manula karudi, umemuonaje?
Sasa mlete Ayubu, mlete Alisalumu.
Hapo wangedaka watatu pale.
Wadaka wote.
Wangedaka watatu.
Wadaka wangapi?
Wadake wote.
Wangedaka watatu.
Mimi nakwambia Robertinho alivaga aelewi.
Alivaa jezi.
Alivaa jezi.
Alivaa mpaka jezi.
Kumbe sio mimi. Wanaenda kwenda wanamwambia kumbe wewe sio kocha.
Wewe ni msela.
Sio kocha. Mgeni rasmi aligundua
Wewe upande wa pili.
Kibu Denis.
Huyu
Kafunga lakini Kibu Denis.
Akaondoka.
Kafunga. Japo hajamaliza dakika 90.
Katufunga alafu.
Hajamaliza dakika 90.
Mwanzo na mwisho.
Sikitika kidogo.
Tabulele. Tabulele. Sisi tulikuwa na sababu zetu.
Goli.
Mlikuwa mtuelewi.
Mambo vipi kwanza? Tuliza kwanza.
Sitaki mambo. Sitaki mambo. Sitaki mambo.
Mambo vipi?
Hatutaki mambo.
Yule ndo Arajiga aliyotaka alitaka, kashindwa. Quality imeamua. Pacome Zouzoua. Kwenye dunia hii nani kama Pacome?
Hayupo.
Nani? Leo ndo tarehe 5 wamekula chuma 5 zimekaa kwenye kumbukumbu. Zawadi hii ni
Tuna maana yetu.
Ya mama.
ya Mama Samia.
Uliniambia.
Tuna maana yetu.
Nilikwambia na nilikwambia ukiingia kwenye mfumo Tabulele
Goli. Goli. Mimi najua unaangalia sana mpira. Mara ya mwisho kumshuhudia mnyama anapewa kichapo kama hiki kulikuwa na miaka mingapi?
sana. Mara ya mwisho kumshuhudia mnyama anapigwa goli 5 ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023, ambayo ni leo. Tabulele. Tabulele.
Goli, ukuta wa Yeriko umeuona?
Sasa ndio ukuta gani? Ukuta unaruhusu bao 5? Ukuta unabomolewa.
Kwani haya magoli yamezidi?
Tena mimi nakwambiaje? Leo Mavara, leo ndio ilikuwa siku ya kuvunja rekodi ya Kibadeni. Kama Pacome asingepiga ile penati, angepiga Maxi Mpia Nzengeli.
Ya miaka hiyo.
Tulikuwa tunavunja rekodi ya Kibadeni, lakini tumeonea huruma. Rekodi ya Kibadeni tunavunja raundi ya pili.
Kaka leo songea sana kaka Godi.
Usongee sana Godi.
Hassan Kalale.
Godi usongee bado. Bado hatujamalizana.
Inatosha, usongee sana blaza.
Goli.
Usongee.
Mimi nataka niulize. Kimbie kwanza. Hujatupa tathmini yako ya dakika.
Usongee sana.
Mmeshinda sawa. Tupe tathmini kama kawaida yetu.
Sawa, mnataka boli, mnataka boli.
Tunataka boli tupe.
Leo siku ya kufurahi Mavala.
Hamna. Tupe bwana tathmini yako.
Tunamchosha.
Dakika 90 mimi niliwaambieni. Objective, my objective to play very well, to play very well. Ndio alivyokuwa anasema. Sasa ile ndio very well. Ile ndio very well. Objective ni muoga. Kataka kupaki basi. Si tukamwambia tutacheza mpira na tutamuonyesha. Nimekwambia kwenye Yanga muone mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki Magician, Maxi Mpia Nzengeli.
Pita huko, pita huko. Ndio. Ndio.
Ile ndio map. Unapoambiwa map maana yake ni ramani ya dunia.
Rudi nyuma kidogo hapo.
Ramani ya dunia imetengenezwa na Yanga.
Rudi baka, rudi Jobu.
So, umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Wakati tumeweka viungo watu watatu ambao ndo kwenye ligi kwa sasa ndo kiboko yao. Unaona leo Maxi Mpia Nzengeli kaingia chuma ni kambani mara mbili.
Ndio.
Stephane Aziz Ki anafunga na assist. Si unanielewa? Pacome Zouzoua ndo hatari kabisa, man of the match kwenye mechi ya leo. Mavala kwenye mpira leo nikitaka kuanza kuongea taktikali sana utaniumiza kifua.
Kabisa.
Leo ni Tabulele na kesho ni kapteni, mna kila mtu kwa muda wake.
Leo lakini tunajieleza.
Sawa, bado kidogo. Aishi Manula alikuwa bench kidogo.
Leo utakiwi kunani sana.
Umemwonaje?
Waliataka wenyewe, tuliwaambia mwekeni Salimu ale 10, wamemweka Manula, amepunguza idadi ya magoli.
Hiyo si ya Manula. Yule unamuona. Yule ni
Manula kaja kupunguza. Wewe kipindi cha kwanza zimekula nguzo, kipa anacheza. Yule kaja kupunguza idadi ya magoli, lakini angekaule Ali Salimu 10.
Ingekuwa 7 pale. 7 10.
10. Na sisi tumekamia, niliwaambieni Engineer Hersi Said huwa tuna madeni naye mengi. Tunamdai uwanja, tulikuwa tunamdai makombe, makombe kashatugeia. Tulikuwa tunamdai kipigo kikubwa kwa mnyama, tayari kashatugeia kipigo kikubwa.
Tayari.
Si umeelewa? Kitu ambacho engineer amebakiza kutugaia uwanja aende peponi.
Sana.
Basi hana lingine. Engineer akijenga uwanja wa Yanga, yani pepo inamuhusu.
Anaenda peponi.
Pepo. YSM, asante sana.
Goli. Ile tambo za timu bora Afrika, mcheza African Football League.
Sasa wewe unabisha, wewe utabisha tena.
Lakini mechi moja hii.
Haya, Yanga iko kwenye timu bora 10 zinazogombania kinyang'anyiro cha timu bora Afrika.
Ndio kwenye zile tuzo za CAF, ndio.
Wao wamo, wamecheza na timu bora na bado kuna kipigo kingine wiki ijayo kinakuja.
Hawapo.
Wewe mimi nakwambiaje? Azam walekewa milioni 500 na bosi wao, wakafungwa na Yanga. Baada ya kumaliza kucheza na Yanga wakaenda kufungwa na Namungo. Madunduka wanatoka hapa na kucheza na Namungo. Watakula chuma. Alafu wanakutana Azam na Madunduka. Wanakula tena chuma. Si ndio mabingwa nchi?
Mbona kama unavyozungumza kama ubingwa ndo basi wao.
Sisi ndio. Sasa wewe unaongea nini?
Ndo basi hiyo, ndo basi.
Wewe unaongea nini? Subiri raundi ya pili uone ninavyompiga nyingi.
Na yule kocha wao sijui kama watu waache.
Hapa ndo wamekabidhiwa uwanja, kila kitu wametumia wao. Walitegemea mvua. Mimi niliwaambia sio mvua tu ya kawaida. Hata ikinyesha mvua ya mawe hawatoki. Nilikuwa nawaambia hawatoki.
Godi.